Safari ya Waliopotea sehemu ya 13. Wanasema kuna nyakati maisha hutufundisha kwa njia ambazo hatukutarajia, na si kila kilichoonekana kuwa hasara ni mwisho, na si kila kilichoonekana kuwa ni faida ni baraka. Maisha ni kama bahari, wakati mwingine utulivu, wakati mwingine mawimbi makali, lakini siri ya kuishi haipo kwenye kuogopa dhoruba, bali ni kwenye kujifunza namna ya kuendesha mashua yako katikati ya mawimbi. Wapo watu waliopotea wakidhani kwamba wanatafuta maisha, lakini kumbe walikuwa wanatafuta nafsi zao. Na wengine walirudi wakiwa si wale waliokuwa awali, huku wakiwa wamebeba maumivu, siri na hekima ambayo dunia haielewi. Kwa hiyo kila unapoisikia simulizi kama hii, usisome tu wala kuishia kuisikia hadithi hii, bali hadithi hii iwe kama kioo cha maisha, kwa sababu ndani yake unaweza kuona kimvuli chako mwenyewe. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Tulishia pale ambapo Mzee Mawazo alienda kumwambia Brian kwamba tayari mambo ya Mzee Menda yameenda kombo na tayari wanafamilia wameshaanza kuuza duka lile ambalo walikuwa wanalisubiri kwa muda mrefu, na kiasi ambacho watauza ni shilingi milioni 20. Lakini baada ya Brian kutafuta hiyo shilingi milioni 20 na kufika katika duka lile ambapo wanafamilia wa Mzee Menda walikuwa wanauza duka lile, lakini wanafamilia wale walikataa. Walisema kwamba wao hawauzi duka kwa shilingi milioni 20, bali wanauza kwa shilingi milioni 28. Na Brian aliporudi kwa Mzee Mawazo, Mzee Mawazo alimwambia kwamba inatakiwa ndani ya siku 2 awe ameshamiliki lile duka na atafute hiyo pesa ambayo imepungua ndani ya muda mchache. Brian alifanya kila njia mpaka akafikia hatua akachukua hatua ya kuweza kumpigia kakake Alex simu ili aweze kumkopea hiyo shilingi milioni 8 iliyosalia. Basi baada ya kupata pesa, Brian jioni hiyo hiyo akaamua kumpigia mmoja wa wanafamilia ambaye alikuwa anahusika zaidi katika uuzaji wa lile duka. Lakini mwanafamilia yule alisema kwamba wanafamilia wengine wamesambaratika na yeye hawezi kuuza duka peke yake. Hata hivyo, kuna kakao mkubwa ambaye anategemea kufika mishale ya saa 6 usiku, hivyo duka litauzwa kesho saa 4 asubuhi. Japo Brian alikuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kumiliki duka hilo, lakini aliona ni bora avute subra kuweza kumsubiri huyo kakao ambaye anatoka nje ya nchi. Basi Brian akasubiri. Yaani alihisi ni kama masaa haendi haraka. Kila muda alikuwa anaangalia saa yake. Yaani alikuwa anatamani kwamba muda uruke ifikie tu saa 4 asubuhi, yeye aende akatoe hizo shilingi milioni 28 anunue duka. Basi usiku huo ukapita huku Brian akiwa na mawazo mengi. Basi ilipofika mishale ya saa 12 asubuhi, mke wa Brian akaamka ili aweze kwenda kumwandalia mume wake chai kama ilivyo kawaida yake. Basi mke wa Brian akatoka kitandani na kuelekea jikoni. Lakini kabla ya kufika jikoni kwake, ilikuwa ni lazima apite kwanza sebleni ndipo aelekee jikoni. Lakini wakati anaenda jikoni anapita pale sebleni, mke wa Brian aliona kitu cha ajabu. Mke wa Brian akaanza kupiga kelele. Akaanza kuita, "Mume wangu, Brian, Brian njoo uone huku. Brian." Brian anasema nikashangaa, mke wangu anapiga kelele nini? Au kuna kitu kibaya ambacho kimemkuta? Nikamwambia, "Epi, nini mama?" Epi akawa anasema tu, "Brian mume wangu tafadhali nisaidie. Brian njoo, nashindwa kutembea." Basi Brian anasema baada ya kusikia kelele hizo, ikabidi nitoke haraka haraka mule chumbani ili niende nikaangalie ni kipi ambacho kimemsibu mke wangu. Basi nilipofika pale sebleni ambapo mke wangu alikuwa amesimama huku akiendelea kupiga kelele, sikuamini kile ambacho nilikiona. Jamani, nilimuona Mzee Mawazo. Nilimuona Mzee Mawazo akiwa amekaa kwenye kiti, na huku ingali mlango wangu ulikuwa umefungwa, na mimi ndiye ambaye nilikuwa mtu wa mwisho jana kuingia humu ndani, na mimi ndiye ambaye nilihakikisha milango yote nimeifunga. Nikawa najiuliza, huyu mzee ameingiaje humu ndani? Mke wangu akaanza kupiga kelele, "Mchawi! Mchawi!" Ikabidi haraka haraka nimzibe mdomo mke wangu, lakini kelele zile tayari ziliamsha baadhi ya majirani. Kuna baadhi ya majirani ambao walisogelea mlangoni kwetu ili kujua ni kipi ambacho kimejiri ndani mwangu na ni mchawi gani ambaye ameingia ndani mwangu ambaye mke wangu Happy alikuwa anapiga kelele. Nikamwambia Happy, tafadhali naomba usipige kelele, nitakwambia kila kitu, naomba niongee na huyo mzee. Happy akaniambia hapana, Hapana Brian, yaani siwezi nikakuacha ukaongea na huyu mzee mshirikina. Hivi mume wangu, ujiulize huyu mzee ameingiaje humu ndani? Angalia milango bado imefungwa na sisi tumelala ndani, kumbe naye amelala hapa sebuleni. Huyu mchawi amekuja kutufanyia nini? Mume wangu, ukizingatia kwamba huyu mzee ana sifa mbaya hapa mtaani. Brian anasema kiukweli ilikuwa ni kazi ngumu kweli kuweza kumtuliza Happy, kwa sababu Happy alikuwa hajui chochote kile ambacho kinaendelea baina yangu mimi pamoja na mzee Mawazo. Nikamwambia mke wangu, tafadhali naomba uende ndani na kuomba, nipo chini ya miguu yako. Wakati mimi naendelea kumuomba mke wangu atulize jazba aende chumbani, huku majirani wakawa wanagonga mlango na kusema, Brian, kuna nini humo ndani? Nikamwambia hamna kitu bwana, ni maenge tu ya mke wangu, alijisahau kama tulikuwa na mgeni humo ndani. Majirani wakasema, yaani mke ampokee mgeni alafu ajisahau kama kulikuwa na mgeni? Au kweli kuna mchawi humo ndani Brian? Tuambie. Nikamwambia hamna bwana, hamna chochote. Basi wale majirani wengine wakawa wanaondoka naenda katika vyumba vyao. Basi mimi ikabidi moja kwa moja niende kwenye kiti ili nikae niweze kumsikiliza mzee Mawazo. Lakini kwa wakati huu mzee Mawazo alionekana amekuja ni mtu mwenye hasira, lakini pia ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana. Brian anasema nikamwambia mzee, vipi? Na umepitaje? Na kwa nini umekuja bila taarifa? Ona sasa mke wangu ameanza kupiga kelele. Hivi uone kama utaniletea madhara mzee Mawazo? Mzee Mawazo akasema, Brian, madhara? Kama madhara tayari tumeshayapata. Tena tumeyapata pakubwa sana. Nikamwambia madhara tumeyapata tena makubwa sana. Madhara gani? Mzee Mawazo akasema, Brian, yani leo sijaja kufuata salamu wala maneno yako matamu. Nimekuja tu kukupa taarifa kwamba kuna kitu kizito ambacho kipo mbele yetu. Yaani mpango wetu juu ya mzee Menda umefeli. Na sasa kuna jambo kubwa sana ambalo litatokea kwenye maisha yako na yetu pia. Yaani sijui hata tunafanyaje. Brian anasema nikabaki mdomo wazi. Midomo yangu ilijaribu kuzungumza lakini maneno yakakataa kutoka. Nilijihisi baridi ikipanda mgongoni, moyo ukipiga kwa kasi kana kwamba unataka kukimbia. Nikamwambia mzee, una maana gani? Ni kipi ambacho kinaendelea? Mbona unanitisha? Mzee Mawazo akasema hamna anachokitisha kijana. Yaani hapa kama mambo tumeshabananga. Yaani kiufupi ni kwamba hatuna tena muda. Yaani mambo ambayo tuliyafanya kama siri, sasa atakuwa maisha yako halisi. Kila mtu atajua ni kipi ambacho tumekifanya. Mzee Mawazo akasema, sasa sikiliza Brian, hapa hatuna mambo mengi sana kuweza kuongea, ni kwa sababu ya mazingira hapa nyumbani kwako. Hivyo basi tunatakiwa kutoka mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, twende pale katika kijio cha kahawa. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuweka mambo sawa, la sivyo kuna mambo makubwa sana ambayo yatatokea katika maisha yako. Brian anasema kiukweli nikaanza kuchanganyikiwa. Nikasema huyu mzee amepanga kunifanyia nini? Na ni kipi ambacho kimetokea? Na kwa nini mipango ifeli huku mwishoni wakati tayari tulikuwa tunakaribia kutamatisha zoezi letu? Nikamwambia mzee, lakini mbona sielewi? Mzee Mawazo akasema utaelewa tu, nenda kavae nguo tuondoke. Basi moja kwa moja mimi nikaingia chumbani, lakini nilimkuta mke wangu Happy akiwa amekaa chini huku akiwa ameshika tama. Alikuwa analia huku akijifikiria mambo mengi sana. Basi mimi moja kwa moja nikaingia chumbani na kuchukua nguo zangu na kuanza kuvaa. Brian anasema, mke wangu Happy akasema, Brian, ni kipi ambacho kinaendelea katika maisha yako ambacho mimi sikijui? Ni mipango gani ambayo unaipanga ambayo mimi mke wako sijui mume wangu? Mume wangu, ni mambo gani ambayo mnashirikiana wewe na mzee Mawazo? Mzee mwenye sifa mbaya, mwenye sifa za ushirikina, na humo ndani ameingiaje? Eti mume wangu. Na kwa nini uko hivi? Kwa nini unaonekana ni mtu mwenye hofu? Kwa nini unaonekana ni mtu ambaye unatetemeka? Na mlikuwa mnaongea nini Brian? Mzee Menda mmemfanya nini? Brian anasema nilimwangalia sana mke wangu. Nilijaribu kuongea lakini sauti ikashindwa kutoka. Basi ikabidi nionyeshe tabasamu la bandia. Kisha nikamwambia kwa sauti ya chini sana lakini yenye kigugumizi. Nikamwambia mke wangu, hayo mambo ya ushirikina ni mambo tu ya kidunia. Achana nayo mke wangu. Nafikiri nikirudi tutaongea vizuri. Kuna mambo ambayo natakiwa kuweka sawa. Tutaongea vizuri, hata hamna shida mke wangu. Happy akasema, Brian, angalia sana na kusubiri. Kama kuna chochote kibaya ambacho kitakuwa kinaendelea au kama kuna kitu chochote ambacho unakifanya, sitakubali familia yangu iteketee kwa ajili ya maslahi yako binafsi, kwa ajili ya tamaa zako Brian, na kuhakikishia. Na hii si mara ya kwanza wala mara ya pili kukwambia maneno haya. Brian anasema nikamtoa tu hofu mke wangu kwa kumwambia kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea mke wangu. Yaani hamna kitu chochote ambacho kinaendelea, na kuhakikishia.
Brian anasema nilikuwa naongea maneno haya huku moyoni nikijua kwamba nisingeweza kumwambia mke wangu siri ambayo nipo nayo mimi pamoja na mzee Mawazo, kwa sababu siri hii haikuwa ya kuzungumzwa, yani ilikuwa ni ya kubeba. Yani siri hii nilisema kwamba nitakuja kutoa kama wakati sahihi ukifika. Basi wakati mke wangu akiendelea kusononeka pale chumbani, mimi moja kwa moja nikatoka sebuleni, nikachukua funguo, nikafungua mlango, kisha nikatoka mimi pamoja na mzee Mawazo. Lakini kuna baadhi ya majirani ambao walikaa nje ya milango yao ili waweze kuona mimi nilikuwa natoka na nani na ni mchawi gani ambaye mke wangu alikuwa anamuita. Basi walipoona kwamba mzee Mawazo ametoka katika nyumba yangu, baadhi ya majirani wakaanza kusema, tena wengine wakisema kwa sauti, wakasema si mmeona tulisema sisi huu karibu sio wa kawaida, mtu aweze kufika tu kwa kipindi kichache eti akaanza kufanikiwa. Hata baadhi ya maduka wanaosema huyu kijana anachuma ulete, ni kweli huwa anakusanya pesa za watu. Yaani kama ameunda urafiki na huyu mzee Mawazo, basi kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao. Na ameingiaje? Wakati mtu wa mwisho kuingia alikuwa ni Brian, tena aliingia akiwa peke yake, hatukumuona akiwa na mtu. Na huyu mzee ameingiaje humu ndani? Kwa kweli dunia ina mambo. Kila mtu alikuwa anaongea mambo yake, lakini mimi pamoja na mzee Mawazo hakuna mtu ambaye alijali maneno ya wale majirani, kwa sababu kila mtu alikuwa na mawazo katika kichwa chake. Mimi nilikuwa nawaza ni sehemu gani ambayo tumekosea, kama masharti yote tumefanya, nimechanjwa, nimechinja mbuzi, masharti yote ambayo alikuwa ananipa mimi nilikuwa nafanya. Basi moja kwa moja tukaelekea katika kijiwe kile cha kahawa ambacho mzee Mawazo pamoja na wazee wengine huwa wanakaa. Tulipofika pale, mzee Mawazo pamoja na wazee wengine walionyesha nyuso za huzuni kabisa. Ni tofauti na wale wazee ambao nilikuwa nimewazoea siku zote. Yaani tulipokaa tu, mimi sikutaka kusubiri. Nikamwambia mzee Mawazo, tafadhali naomba usinichanganye. Yaani unaniambia mpango umeharibika kwa mzee Menda, umeharibika vipi? Mzee Mawazo akasema, unakumbuka jana jioni ulivyonipigia simu kaniambia kwamba wanafamilia wamekataa kukuuzia duka ni kwa sababu kuna mtu ambaye wanamsubiri ambaye ni kaka mkubwa wa familia ambaye alikuwa nje ya nchi. Mimi nikasema ndio mzee, nakumbuka, na walisema leo saa 4 natakiwa nipeleke pesa ili tukakabidhiane duka. Mzee Mawazo akasema sasa huyo ndo tatizo kubwa. Yaani huyo amekuja amejipanga kivingine, na ninavyokuambia hivi, yani kila kitu ambacho tumekifanya juu ya mzee Menda kimevurugika. Huyu kijana aliyekuja anaonekana ana nguvu za ajabu. Nikamwambia ana nguvu za ajabu? Yaani anakuwaje na nguvu za ajabu akashinda nyinyi wazee wangu? Wakati nyinyi ndo nimeambiwa nyinyi ndo kila kitu, mnaweza kunisaidia kwa kila kitu. Mzee Mawazo akasema, kijana, siku zote ajali kazini huwa zinatokea na ni kawaida, lakini hapa kimeturamba. Ndio maana mzee Menda alikuwa na kiburi. Nikamwambia sasa mzee tunafanyaje? Mzee Mawazo akasema, yaani kijana, ni kwamba yule mtoto amekuja na moto wa kasi. Hiyo siku ambayo alikuwa anakuambia yuko safarini, alikuwa ameshafika muda, yani tayari amesharudisha mali zote za babake, tayari ameshalipa madeni yote ambayo familia yake ilikuwa inadaiwa. Na kingine, amesitisha zoezi la kuuza duka, duka haliuzwi. Na kingine alichotangaza, ametangaza vita. Nikamwambia ametangaza vita? Ametangaza vita gani? Na hizo pesa za kulipa madeni wa babake yeye amezipata vipi? Mzee Mawazo akasema, kijana, mimi na wewe hatujui, ila wote tumeshangaa kama wewe ambavyo unashangaa. Na sisi hatujaipigwa na kitu kizito kama hichi maisha yetu yote. Sisi siku zote tunakuwaga washindi, hatujai kushindwa hata mara moja. Yaani huyu kijana sijui upoje. Nikamwambia sasa mzee, kama duka limeshindikana kununuliwa, si pesa naweza nikaigeuza kufungulia biashara nyingine? Mzee Mawazo akasema, wewe kijana, ishia hapo hapo. Hivi unajua tupo katika vita gani? Na mtu ambaye yuko katika vita kubwa ni wewe. Sisi tunaweza tukapewa adhabu ndogo tu, lakini wewe utapewa adhabu kali ambayo hautakuja kuisahau katika maisha yako yote. Nikamwambia kwa nini mimi mzee? Wakati kila kitu tumeshirikiana mimi pamoja na nyinyi, kwa nini huu mzigo mnitupia mimi wa lawama? Mzee Mawazo akasema, hii kesi inakuhusu ni kwa sababu wewe ndiye uliotoa kafara kubwa, kwa sababu wewe ulitoa kafara ya damu. Sisi tulikuwa tunakupa maelekezo tu. Yule mbuzi ambaye umemchinja ni kafara kubwa ya damu. Yaani katika maagano haya damu ina maana kubwa sana. Nikamwambia sasa mzee, si nyinyi ndio ambao mliniambia kwamba natakiwa kuchinja mbuzi? Sasa inakuwaje tena kibao mnanigeuzia mimi? Mzee Mawazo akasema, kijana, ni mapema sana kufahamu, lakini kuna kitu kimoja ambacho tunaweza kukusaidia. Kwa sababu huyu kijana inaonekana alikotoka huko amejipanga vilivyo. Na sisi sadaka yetu tumetoa mbuzi, lakini yeye inaonekana ametoa kitu kikubwa zaidi, na inasemekana yeye sadaka yake Ametoa ngamia. Yaani ngamia katika ulimwengu huu ni sadaka kubwa sana ambayo mtu kama amekufanyia kafara ya ngamia hauwezi kutoboa hata mara moja. Nikamwambia, mzee, sasa kama yeye ametoa ngamia, kwa hiyo unataka kuniambiaje mzee? Mbona sielewi. Mzee Mawazo akasema, yani tunamaanisha kwamba yale mambo yote ambayo tulimfanyia mzee Menda yatakurudia wewe, kwa sababu ile kafara ya ngamia imenenwa kwa jina la aliyetoa kafara kwa ajili ya kumharibia maisha mzee Menda. Nikamwambia, sasa mzee, mtanisaidiaje? Mimi nilikuja kujitafuta tu. Mambo yote haya nilikuwa nafanya kwa kufuata maelekezo yenu. Mbona mnaniacha njia panda? Mbona mnataka kuniacha peke yangu? Mzee Mawazo akasema, bado hatujakuacha peke yako. Kuna njia mbili tu za wewe kuweza kujiokoa, na unaweza kujiokoa ukiwa katika maisha ya kawaida au kuendelea na utajiri wako. Nikamwambia mzee, mimi kwa kweli naomba tu nijiokoe na hili, au mambo ya utajiri tutaongea baadaye. Mzee Mawazo akasema, katika maagano haya kama mtu ametoa sadaka ya damu ya mnyama, wewe unatakiwa utoe mnyama mkubwa zaidi. Sasa na katika ulimwengu huu ngamia ni mnyama mkubwa kuliko wote. Kama unataka kuua yale maagano ambayo tuliyafanya hapo mwanzo, unatakiwa kuwa na ngamia hao wawili ambao wanatakiwa kutolewa kafara, na hao ngamia wawe kaka na dada, yani wawe wametoka katika tumbo moja, na katika uzao wao awe ametangulia ngamia wa kike na afuate ngamia wa kiume, na sijui utampata wapi. Lakini kama utashindwa, kuna sharti la pili ambalo linaweza kukulegezea kamba. Hebu ndani ya masaa 24 fanya hichi ambacho tumekwambia. Brian anasema kiukweli nilichanganyikiwa, na mzee Mawazo wakati huu alionekana anaongea ni mtu akiwa serious sana. Hakuwa na utani hata kidogo. Yaani hata ule utani wa ulevi wake ambao alikuwa ananipatia haukuwepo hata kidogo. Hakuonyesha chembe ya huruma hata robo kwangu. Basi ikabidi nimpigie kaka Alex kumwambia hali halisi ambayo nimeipata. Kaka Alex akaniambia sawa mdogo wangu. Basi hapa itabidi tuongee na watu mbalimbali tujue ni namna gani tutapata hao ngamia. Lakini du, mbona masharti ni magumu hivyo? Nikamwambia ndio hivyo kakangu, na nimepewa masaa 24 tu. Basi kaka Alex yeye akawa ananisaidia kutafuta kivyake na mimi nikawa natafuta kivyangu. Yaani siku hiyo hata sikurudi nyumbani. Na kulipokaribia kupambazuka, kaka Alex akanipigia simu. Akasema dogo, ngamia wamepatikana, lakini zinahitajika pesa ndefu sana. Nikamwambia zinahitajika pesa ndefu? Akanambia yeye. Nikamwambia ni shilingi ngapi kaka? Tunaweza tukafanya lolote. Akanambia mdogo wangu, ngamia moja ni shilingi milioni 300. Na huyo ngamia aliyepatikana si wale ngamia ambao umepewa masharti. Nikamwambia da kaka, mbona kama nakufa? Kaka Alex akanambia hebu ongea na hao wazee wajue ni namna gani ambavyo watakusaidia. Basi baada ya kufika masaa 23 ikabidi nimpigie mzee Mawazo simu. Nikamwambia mzee, hapa nilipo nimechanganyikiwa. Mzee Mawazo akasema hata sisi tumechanganyikiwa kwa ajili yako. Yaani hapa tunashinda mapolini. Ni kipi ambacho kinakuchanganya? Nikamwambia mzee, hao ngamia hawajapatikana na ngamia ni bei kweli. Eti ngamia mmoja ni shilingi milioni 300. Na sio kaka na dada, na hawapo hapa nchini. Na kusafirisha tu hao ngamia inaweza ikachukuliwa takriban wiki moja. Na mimi mmeniambia ndani ya siku 3 tu niwe tayari nimewapata. Mzee Mawazo akaniambia, Brian, hiyo naona imeshindikana, kwa sababu kwa maelekezo tu ya kawaida hauwezi kukamilisha hiyo kazi. Sasa sikiliza, njoo katika kijiwe cha kahawa, nipo mimi pamoja na wazee wenzangu, kuna maelekezo mengine ambayo tunatakiwa kukupatia. Nikamwambia sawa mzee. Basi moja kwa moja ikabidi niende katika kijiwe hicho cha kahawa. Nilipofika pale nikamkuta mzee Mawazo pamoja na wazee wengine. Kila mtu alionekana amechanganyikiwa kwa upande wake. Mzee Mawazo akasema, kijana, sisi hatuwezi kukubali kuingia katika matatizo eti kwa sababu yako. Kwa sababu utajiri wewe ndio ambao ulikuwa unautaka, na sisi kwetu uliletwa kwa maelekezo tu. Sasa sikiliza, kama ngamia wameshindikana, kuna hatua ya pili ambayo unatakiwa kuifanya. Nikamwambia ni hatua gani hiyo? Mzee Mawazo akaniambia, hatua unayotakiwa kufanya ni kutoa mtoto wa mbuzi. Kwa sababu mtoto wa mzee Menda ametoa kafara kubwa sana ambayo ni ngamia. Wewe unatakiwa kutoa mtoto wa mbuzi. Nikamwambia, sasa mzee, yani kunisumbua masaa yote hayo, kumbe kulikuwa na sharti dogo tu kama hili la mtoto wa mbuzi. Si tungempata tu hata ndani ya masaa 12 asingepita. Mzee Mawazo akasema, oh, kumbe zoezi la kutoa mbuzi ndogo ni zoezi dogo eh? Nikamwambia ndiyo, ni zoezi dogo. Haikupaswa mnizungushe kiasi hiki. Yaani nimetumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kutafuta ngamia. Yaani hamwezi kuamini, mpaka saizi nimetumia shilingi milioni 23.
Yaani pesa zote zile ambazo nilitakiwa niende nikanunue duka la mzee Menda zimeisha. Mzee Mawazo akaniambia, ndio, kama tungekuambia mapema usingeweza kukubali kiurahisi. Nikamwambia mzee Mawazo, kwani mbuzi ni shingapi? Mbuzi si shilingi 40,000 tu. Mzee Mawazo akasema, mbuzi 40,000? Mbuzi uko naye nyumbani kwako? Nikamwambia mbuzi yuko nyumbani kwangu. Mbuzi gani ambaye yuko nyumbani kwangu? Mimi mbona sifugi mbuzi na sijai kufuga mbuzi. Mbuzi wa kipindi kile ambaye tumeenda kutoa kafara kwa ajili ya kupeleka katika duka la mzee Menda, nilienda kununua, sio kwamba mimi nafuga mzee. Mzee Menda akasema, oh, hatumzungumzii mbuzi huyo ambaye unamsema. Nikamwambia mbuzi gani sasa ambaye mnamsema? Kwani kuna mbuzi wa aina mbili hapa duniani? Kuna mbuzi mwenye mapembe na mbuzi ambaye hana mapembe? Au kuna mbuzi mwenye miguu na mbuzi ambaye hana miguu? Mzee Mawazo akasema kimbuzi ambacho tunakizungumzia ni kile kitoto chako kidogo. Nikasema unasemaje wewe mzee? Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 13 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Safari ya Waliopotea. Haya, Brian anaambiwa amtoe mtoto wake mdogo kafara ili aweze kunusurika katika vita ambayo mtoto wa mzee Menda ameitangaza. Je, Brian atakubali au atakataa? Ili kuyajua yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Safari ya Waliopotea.